La 10 na kama tamasha 7 hivi.
Faisal yupo Salamanda hadi muda huu.
Yuko Salamanda?
Yuko Salamanda.
Yes.
Kalia kochi jeupe eh. Mnakwambia brother.
Unawatisha.
Nakwambia yuko Salamanda sasa hivi. Kakalia kochi jeupe. Hapa hamna kipya brother. Labda amtambulishe Mashaka Pogba.
Mtambulishe?
Striker Mashaka. Maana Mashaka na yule Dumbia. Mashaka yani Mashaka mmoja Dumbia 200.
Lakini natamani surprise ya leo iwe Faisal.
Unatamani awe Faisal Salum? Hiyo ndio unatamani sana.
Natamani sana.
Kristo Si bonge la mchezaji.
Keresto Magalo.
Na wote ni wachezaji wazuri, watu wanazidiana. Najua mchezaji anaweza kuwa kwao mzuri, anaweza kuwa kwetu mzuri, akaenda sehemu nyingine asiperform vizuri.
Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni eneo la nje ya uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, na leo kuna jambo kubwa ambalo linaenda kutokea hapa. Jambo gani? Ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 kama tunavyojua, Simba Day huwa ni kilele cha wiki ya Simba Day, ndo kilele ambacho ndo siku ya tamasha lenyewe, siku ya shughuli yenyewe ya wekundu wa Msimbazi, siku ya kuonyesha silaha ambazo wanaenda nazo katika msimu wa 26 27, na sisi tuko hapa kukuhabarisha ni nini ambacho kinaendelea kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Tutazungumza na mashabiki ambao wao wamejitokeza katika tamasha hili la Simba Day na nini ambacho wanacho, wanatarajia nini, nini ambacho wanatamani kukiona ndani ya Simba yao. Washabiki wamejitokeza kwa wingi, ukiangalia ndani ya eneo la uwanja kumeanza kufurika kweli kweli, lakini nje ya eneo la uwanja napo pia mashabiki ni wengi, sio kwa idadi ndogo. Nje ni wengi, lakini ndani pia idadi ni kubwa ya ambao wanaonekana kwenye eneo la ndani. Taarifa zote tutakuletea kwa maana ya eneo la nje ya uwanja mpaka eneo la ndani ya uwanja. Hivyo endelea kukaa na Bongo Headlines ili kuendelea kupata taarifa, na hapa nipo kwa ajili ya kuzungumza na wadau ambao wanaingia ndani ya eneo la uwanja. Hivyo tutazungumza japo kwa ufupi ili tujue nini ambacho wako nacho katika siku ya leo ya Simba Day. Kaka, tunaweza kuzungumza japo kwa uchache? Mambo vipi?
Poa, vipi?
Tuangalie kamera iko upande wetu wa kulia. Uko vizuri?
Niko poa.
Mzima kabisa.
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin.
Unajisikiaje leo kuwa sehemu ya watu ambao wanaenda kushuhudia Simba Day ya ufunguzi wa msimu wa 26 27?
Najisikia vizuri, nashukuru Mungu pia kupata nafasi ya kwenda kucheki mechi kama siku ya leo ya Simba Day nyingine tena. Ni jambo zuri, kuna wengine wengi wanataka wawepo lakini hawapo. Si ambao tumepata nafasi ya kuona. Nashukuru Mungu, tuombe Mungu tuongeze tuone Simba Day nyingi zaidi.
Lakini nini ambacho kimekuvutia zaidi katika Simba Day ya msimu huu?
Mipango ya uongozi au ni watu ambao hawaendi na miemko, wanaenda katika utaratibu wa mpira. Unajua mpira una utaratibu wake. Wanaenda kwenye utaratibu wa mpira. Kuna miemko afu kuna utaratibu. Mimi nashukuru viongozi, kelele zimekuwa nyingi sana, lakini wanaenda katika ule utaratibu wa mpira. Mpira ule una njia zake. Kwa hiyo wanaenda kwenye zile njia za mpira. Hatuhitaji kusajili sana, kitu tunahitaji pia kuwa na nafasi ambazo zimekuwa na tunaona zina matatizo kurekebisha. So kusajili haina maana. Ni bora kusajili watu wachache, wawili watatu, lakini kwenye zile nafasi ambazo ni muhimu. Na watu ambao timu haijaondoka, hamna mtu kaondoka, hamna mchezaji kaondoka, timu ipo tunaijua nzuri. Tuna Aguye, sawa, tuna Chama, tuna Mpanzu, sawa, tuna Tule, yes, Siaura, tuna watu wengi wenye timu nzuri, lakini tukitaka tusajili kila siku, kila siku haitasaidia. Tuangalie nafasi muhimu, nini tuongeze, nini tuzidishe, nini tupunguze. Mimi naona tu viongozi wako sawa.
Nini ambacho kwako kimekuwa cha mvuto zaidi hasa kwenye eneo la usajili? Ni usajili gani ambao una mvuto zaidi sana kwako na pengine unatamani sana kumuona leo katika mechi ya kirafiki dhidi ya Police Kenya?
Mimi kila siku napenda nimuone Chama akicheza. Kila siku napenda nimuone Chama akicheza. Siangalii nani kasajiliwa, napenda kuona watu wenye talent ya mpira. Naona napenda kumuona Kapombe akicheza. Sawa, napenda kumuona Aura akicheza, na kuona Libasi akicheza, napenda kumuona Mwalimu akicheza. Ni wachezaji wazuri bila kuangalia nani amekuja. Hao tulionao tu ni wachezaji wazuri. Tumeongeza kidogo, tuwape nafasi, tuwape muda waone, waonyeshe, na mimi timu itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo usajili kiufupi wote nice.
Tumewashuhudia kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Pengine yupi ambaye kwako unaona ana asilimia kubwa za
Cresto Si Bonge la mchezaji.
Keresto Magalo.
Na wote ni wachezaji wazuri, watu wanazidiana. Najua mchezaji anaweza kawa kwao mzuri, anaweza kawa kwetu mzuri, akaenda sehemu nyingine asiperform vizuri. Wewe unajua wamesajiliwa watu wengi, wana Shevchenko walivunja rekodi ya usajili, hawakwenda kufanya vizuri pale Stamford Bridge, unaelewa, wakaonekana hawafai. Hivi vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Leo tumesajili wachezaji ambao pia hawana majina makubwa sana sehemu nyingine, labda kwa watu wengine, kwa masikio ya watu wengine, lakini mtu mwenye talent anaiona tu mchezaji huyu mchezaji. Yaya Toure sisi hatukumjua hapa, huyu beki wetu mpya amekuja perform vizuri sana. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, timu nzuri.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Mimi pia nikutakie kila la heri na kazi njema.
Shukrani sana.
Bana.
Shukrani sana. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima? Nawe Simba?
Ya, mimi nipo Simba.
Mbona hujavaa jezi?
Naenda kununua pale. Ndo nafika sasa hivi.
Ndio unafika sasa hivi.
Ya.
Kwa hiyo jezi mpya utainunulia hapa.
Lazima ninunue yani.
Nini ambacho kimekuvuta kuja kwenye tamasha la msimu huu?
Naipenda Simba.
Nini kimekuvutia zaidi?
Naipenda tu Simba si basi.
Hili kwako litakuwa tamasha la ngapi kuja kutazama Simba Day?
La tano.
Tamasha la 5. Hongera sana.
Asante.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona siku ya leo?
Mchezaji
Kuna Mpanzu, kuna Chama, kuna Dumbia amesajiliwa msimu huu.
eh? Chama natamani pia na,
Wote unatamani kuona.
ya.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante.
Una chochote cha kuongea?
No, hamna.
Hauna cha kuambia hata walioko nyumbani?
Nawapenda sana na kama wakiweza waje au waendelee kufuatilia Simba. I love you.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, bado tunaendelea kufanya mahojiano na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wamekuja kwa ajili ya sherehe yao, kwa ajili ya siku yao, siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2026. Tunaendelea kuzungumza nao, hivyo kuwa na subira, utasikia wana Simba nini ambacho wanatamani kukiona. Mambo vipi?
Maswali sio mengi, safi bro.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Deo.
Unaitwa Deo.
Naitwa Deo. Yeah.
Deo, umevaa jezi ya Mwananchi tena mpya kabisa.
Nikupe uskani. Nikupe uskani.
Mimi naamini kwamba hii ni jezi mpya, naijua.
Sahihi. Maana wenzetu wanazo nyingi fake sana. Maana kila mikoa wamezikamata. Sasa sijui nani kavujisha. Wanazo nyingi fake.
Mimi sijavuja.
Ziko wapi fake? Ushawahi kusikia Yanga amekamatwa fake?
Sijakutana nao.
Tafuta. Huwezi kukutana na Yanga jezi fake.
Ni Simba Day. Huku umekuja kwa ajili ya tamasha la Simba Day ama una jambo lingine?
Nimekuja kuangalia Simba. Nimekuja kwa sababu ya Yanga, ila kwa kuwa leo Simba anacheza nipo na Simba Day pia. Mimi mtu wa mpira.
Pengine kuna kitu kimekuvutia zaidi mpaka umekuja kwenye tamasha la Simba Day?
Nimekosa pa kwenda.
Umekosa tu pa kwenda.
Samuel, nimekosa pa kwenda. Ningekuwa mlevi ningekuwa baa, ila kwa kuwa sina pa kwenda napenda mpira, lazima nije niangalie tu mpira.
Kwa hiyo inabidi uje,
Maana nimevaa jezi. Ehe.
lakini bado utakuwa unaiwakilisha Young Africans.
Ya Yanga bingwa blaza. Yaani huwezi, timu inayokupa furaha huwezi kuiacha. Yaani
Kwa upande wako kuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye amesajiliwa kidogo kwako imekuvutia?
hamna. Bora aliotoka.
Yaani hakuna usajili uliokuvutia?
Bora aliondoka blaza. Wakina Osman wale waluka mapanga wamewachukua kwenye movie wanaleta wanasema wachezaji. Bora mimi nakwambia kweli bora aliondoka.
Sema Ibrahim Doumbia.
Niamini mimi bora aliondoka.
Lakini pengine hiki unachokiona nje ya uwanja, pengine na ndani ya uwanja tunapata nafasi ya kupaona tukiwa mbali. Unaona kuna upekee wa aina yake?
Hamna upekee, huu uwanja ni mdogo kaka. Yaani hamna upekee wote, uwanja ni mdogo. Kama waliweza misimu yote tunajaza Simba na Yanga tunajaza uwanja mkubwa, ni mdogo lazima ujae, hamna upekee. Yaani hakuna kipya, labda tuone kesho sisi tumeshapewa surprise zitakuwa nyingi. Kitakuwa kitu cha tofauti cha wananchi, hamna mpaka sasa hivi hawaposti. Kwa hiyo tunasubiri kuona surprise, ila kwa Simba ni yale yale.
Lakini nao wanasema kwamba wana mchezaji watamtambulisha kwenye tamasha hili.
Nani?
Hatujui, labda ni Faisal.
Shaka Pogba labda.
Haiwezi kuwa Faisal.
Faisal yupo Salamanda hadi muda huu.
Yuko Salamani.
Yuko Salamanda kalia kochi jeupe eh.
GSM.
Mnakwambia blaza.
Mbona kama unawatisha hivi?
Nakwambia yuko Salamanda sasa hivi. Kakalia kochi jeupe. Hapa hamna kipya blaza. Labda amtambulishe Mashaka Pogba.
Wamtambulishe?
Striker Mashaka. Maana Mashaka na yule Dumbia. Mashaka yani Mashaka mmoja Dumbia 200.
Yaani unamaanisha Valentino Mashaka?
Mashaka Pogba. Star Lindo yule. Anacheza Simba kweli. Yaani
Mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
anoma blaza pamoja.
Poa poa. Mwanamichezo huyo ni shabiki wa Young Africans, anasema ana pa kwenda ndicho kilichomfanya aje leo siku ya Simba Day, lakini Yeye ni mtu wa soka, hivyo anakuja kwa ajili ya soka na soka ndio starehe yake. Mpira unawakutanisha watu wengi, mpira unatengeneza historia kubwa sana. Kuna mtu ambaye yeye ni Simba lakini mke wake ni Young Africans. Hii ndo maana halisi ya mpira, hii ndo maana halisi ya utani wa jadi, hii ndo maana halisi ya michezo kutuunganisha pamoja. Mimi ni waendelee kuwasihi watazamaji wetu tuendelee kutulia ili tuangalie nini ambacho kinaendelea hapa nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja pia tutazungumza na wale ambao wako ndani, nini ambacho wana experience wakiwa katika eneo la ndani la uwanja na matukio kadha wa kadha ambayo yanajitokeza. Ile surprise ambayo Simba wameweka wazi kwamba na wenyewe pia watatambulisha mchezaji katika tamasha hili la Simba Day. Hivyo kuwa nasi ili uendelee kupata taarifa za kimichezo ambazo tunakuandalia siku ya leo, siku ya Simba Day. Nikukumbushe mtazamaji wetu, hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Dada, habari?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Samahani, naomba tuongee kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes, umeonekana leo siku ya Simba Day. Ni tamasha la ngapi umehudhuria?
La 10 na kama tamasha 7 hivi.
Matamasha 7 ya Simba Day Nini ambacho kimekuvutia zaidi katika tamasha la msimu huu?
Na 8. Kocha wetu wa safari kidogo ana ubunifu na ametuonyesha utofauti wa miaka 3 nyuma na miaka hii na hii misimu miwili uliopita na huu unaokuja.
Mchezaji gani ambaye leo unatamani sana kumuona?
Wapo wengi sana. Wa kwanza Mpanzu, wengi tu wengi. Yeah.
Simba wameweka wazi kwamba kuna surprise mpya ya mchezaji. Pengine una shauku sana ya kumuona huyo mchezaji mpya?
Yeah, natamani nimjue.
Nini cha upekee ambacho unakiona mpaka hivi sasa?
Naona tuko vizuri kama unavyotutizama, Simba tunaamsha amsha hivyo yani.
Lakini mkitoka katika tamasha lenu, mechi inayofuata ni dhidi ya Young Africans ya ufunguzi wa ligi. Nini ambacho unahisi kuelekea kwenye mechi hiyo kubwa?
Simba mwaka huu au msimu huu ni Simba ambao sio ile walozoea. Cha kuweza kuambia mashabiki, yani mashabiki wa timu nyingine Yanga wasikalili kwamba Simba kila siku sisi ni tunafungwa. Ila nachoamini msimu huu utakuwa bora sana kwetu.
Msimu utakuwa bora sana.
Sana.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Aya, na kwako pia.
Sawa. Huyo ni shabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Tunazungumza naye hapa na ametuambia matarajio yake ni yapi katika tamasha hili, lakini matarajio yake ni yapi pia kuelekea kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi, mechi ya Simba dhidi ya Young Africans ambayo itachezwa Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Bado tunaendelea kuhakikisha taarifa zote unazipata kwa uzuri kabisa. Cha kukukumbusha, subscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sura za wanasimba, namna mashabiki ambavyo sura zao zinajionyesha ni kwamba wana furaha na ni sehemu ya mtoko, kwa maana wengi wamekuja wanakuambia tumekuja kwa ajili ya kupata burudani, tumekuja kwa ajili ya kusherekea siku yetu, haijalishi tunapitia mangapi, lakini leo tumekuja kwa ajili ya kufurahi, tumekuja kwa ajili ya kuiona Simba. Lakini kinachonishangaza ni kwamba mashabiki wengi wa Simba hawawataji wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika msimu huu. Wengi wanataja wachezaji wale ambao walikuwepo tokea msimu ulioisha mpaka hii leo. Wengi ndo wanatajwa, hawataji wachezaji wapya. Dada, mambo?
Habari.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Usna.
Dakika chache za kuzungumza na sisi, hata kwa machache. Usna, hili ni tamasha la ngapi kwako unahudhuria la Simba?
Matamasha yote haijawahi kunipita hata moja.
Nini cha kipekee ambacho pengine kimekuvuta sana kwenye tamasha hili?
Sababu naipenda Simba.
Unaipenda Simba?
Na
Nini ambacho unatarajia pengine surprise hapo ndani ya uwanja?
Sijaijua bado, ndio maana nakuja niangalie surprise ya aina gani, naisubiria kwa hamu.
Lakini kwa upande wa wachezaji, nani ambaye anakuvutia zaidi, ambaye amekufanya mpaka wewe uje hapa japo hata umuone?
Wachezaji nawapenda wote. Haswa Chama bado kabaki na sisi, pia nafurahia kuwepo kwake, lakini natamani surprise ya leo iwe Faisal.
Natamani awe Faisal Salum. Hiyo ndio natamani sana.
Natamani sana.
Kwani kuna dalili zozote za Faisal?
Nasikia raha sana. Sijajua bado. Ndio nataka niyaone, nikiona sio basi nitarudi nilale.
Tajwa Yanga kule. Tajwa Yanga.
Sawa. Mimi ninachosubiri ndio hicho. Yaani hicho kimenifanya nije nisubiri hiyo surprise niloambiwa.
Ikienda tofauti.
Basi nitashukuru Mungu. Tutajipanga mwakani.
Sawa, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri Husna.
Haina shida.
Sawa sawa. Huyo ni Husna bwana, shabiki wa Simba, naye ametuambia kwa machache ambayo yuko nayo, nini ambacho anatarajia pengine au anatamani akione ndani ya uwanja wa Uhuru katika tamasha la Simba Day. Alichokisema ni kwamba anatamani surprise iwe ni Faisal Salum. Sisi hatujui surprise itakuwa ni nani, ndio maana ikaitwa surprise. Hivyo tutakapoingia ndani ya eneo la uwanja tutahakikisha taarifa zote za ndani unazipata. Atakuwa Faisal? Hatujui. Atakuwa ni nani? Hatujui. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu ambavyo tunahakikisha unavipata vya kimichezo, lakini nikukumbushe kusubscribe pamoja na kulike, kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo katika siku hii adhimu ya Simba Day.